Jumanne ya Machi 16 Simba Sports watacheza mchezo wao wa nne wa klabu bingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya El Merreikh kutoka Sudani. Lakini habari mbaya ambayo imetangazwa ni kwamba kwa mara ya kwanza Simba Sports, taarifa ambayo imetoka CAF ni kwamba wamezuiwa kucheza bila mashabiki. Afisa habari wa Simba Sports Haji Sunday Manara kwa huzuni leo amewatangazia mashabiki wa Simba kupitia vyombo vya habari na kueleza kwamba hii ni pigo kubwa sana kwao, lakini pia anasema wamezindua slogan mpya ambayo ni Simba Silent Killers, ambao wanaomba mashabiki wawasapoti wachezaji na kuwafanya hiyo ingia akilini ili kuhakikisha wanashinda.
Kwanza poleni, mara nyingi press zetu zinakuwa ni katikati ya wiki kuanzia Monday mpaka Friday, lakini kwa sababu maalum hatukuweza kufanya mkutano wetu katikati ya wiki kuanzia jana mpaka kurudi Jumatatu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini pia poleni na hongereni kwa kazi nzuri kubwa mnaendelea kuifanya ya kuhabarisha Watanzania juu ya masuala mbalimbali, hususan jambo letu la kimichezo, hasa hili la mpira wa miguu kutokea klabu yetu ya Simba. Leo ni press ngumu kweli, pengine labda ndio press ngumu zaidi naenda kuifanya katika idadi ya press conferences zaidi ya nadhani labda 200 huko, maana nimeanza press hizi za mpira 2015 March. Kwa hiyo na kauzoefu kidogo, lakini hii ya leo ni press yangu ngumu kwa kile ambacho nakuja kukitangaza. Kinaweza kikaleetesha kidogo huzuni, lakini sio wakati wote unakuja kutangaza mambo mazuri tu, wakati mwingine unaweza kuja kutangaza mambo magumu. Kupitia kwenu wanahabari, napenda kutangaza kwanza uwepo wa mechi yetu ya tarehe 16 Simba versus El Merreikh ya Sudan ipo pale pale. Itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 alasiri jioni na itachezeshwa na waamuzi kutokea nchini Afrika Kusini. Wakati tukijiandaa na mechi hii, tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merreikh ichezwe bila washabiki. Yaani ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndio maelekezo ya CAF. Na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merreikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira, labda na Simba na Merreikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya walioyatoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu.